Moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya, ni Mbeya City wanakoma kumwanya dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hiki ni kikosi cha Mbeya City ambacho kinaanguka leo. Kenneth Kunambi, Ibrahim Roland Msonjo na Mpoki Mwakinyuke kwenye eneo la ulinzi, yuko Seleman Ibrahim, yuko Abdul Seleman. Lakini wageni Simba Sports Club wanafanya mabadiliko kutoka kwenye mfumo ambao walicheza dhidi ya Mwadui 3-5-2. Leo wanarudi kwenye 4-3-3. Serge Pascal Wawa, wakati ambako Shomari Salum Kapombe anabaki kulia. Safari ya dakika 90 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Hii ni VPL msimu 2019 2020. Tuone namna gani anaweza kuitumia Mbeya City. Peter Mapunda, kona ya kwanza, Aishi Salum Manula anaitembeza na mtambaa panya kwa mara nyingine tena. Mbeya City ambao wanarejea kwenye ngwe nyingine. Alichungulia vizuri sana Peter Mapunda, mzuri kwenye set pieces, si kona tu bali hata mipira ambayo anapiga nje ya 18. Peter Mapunda amechagua kwenda nao tena moja kwa moja. Safari imekuwa ni ndefu. Dungunyu Aishi Salum, kona, mwamuzi ameweka goal kick. Tembea na mtu mgongo kwa mgongo, Miraj Athuman Sheva, pasi nzuri sana imemkuta Clatous Chota Chama kwa kwenye eneo la hatari. Bocco! Papa John Raphael Bocco na bao la kuamshamsha asubuhi kabisa, maji ya baridi. Anatuma salamu kwa Mbeya City na mguu wa kulia, bao la sita la msimu, John Raphael Bocco Papa. Clatous Chota Chama na setup nzuri sana, anakosa namna ya kulipa fadhila John Raphael Bocco zaidi ya kukwamisha kambani. Hizi ni salamu ngumu mno kuzipokea jioni ya nyuzi joto 22, anaorudisha asubuhi ya baridi kali. Clatous Chota Chama na setup John Raphael Bocco na bao. Simba moja Sokoine naye inasimama kwa C3 Chama. Shomari Salum Kapombe, Sotojo alikuwa Sotojo, ardhi ngumu, ukanda wa baridi, ameulazimisha kwenda ndani. Clatous Chota Chama anapishana nao sentimita chache tu. Serge Pascal Wawa, pasi nzuri Miraj Athman na John Raphael Chama. Clatous kama anataka hivi attack tena Chama fanikiwa, tamvunja nyonga hiyo Chama, kwenda kaugusa Roland Msonjo. Kachi Francis Kahata, pasi juu Dungulusho, Clatous Chota Chama, foul. Tachi nzuri akinyapia Clatous Chota Chama, akamkuta Roland Msonjo ambaye alicheza kwa akili ya ziada kumdhibiti, alicheza na akili ya Chama, kimwangalia ni wapi ambako anaelekea zaidi. Chama alimtegea, kanyosha bunduki kali. Peter Mapunda amepanda cross ya kuchungulia aliko Abasarim Chidiebele, ameingiza vizuri sana mguu wake akijaribu kufanya jaribio langoni alikoishi Salum Manula, kimoja cha striker. Pasi ile ilitoka kwa Kenny Kunambi. Salim Chidiebele kabla hajaugusa Kenneth Wilson Juma akawa amefika. Suleiman Ibrahim tengeneza njia ya kupita Mapunda na kasi yake, cross imefanikiwa kurudi ndani. George Chota wa mwisho yeye chagua kurejesha ulikotoka, na Mohamed Hussein amechagua kutupa mbali, fanikiwa kubakisha mchezoni. Miraj taratibu anaondoka Simba, kazi nzuri sana. Njia Salim Chidiebele, pasi na mafanikio. Emmanuel Memba apita kwenye uvungu akifanikiwa kunasa tena mpira, Peter Mapunda jaribu Aishi Salum. Abdul Suleiman ni Peter Mapunda amenyoosha mguu wake akaangalia amekaa vipi. Aishi Salum, Mapunda Peter Kenny imetengenezwa cross imefika vizuri, Abdul amemjaribu Aishi Salum Manula. Alichokifanya Kenny Kunambi alimpimia tu na Abdul Suleiman akajaribu kutafuta engo ya mbali upande wa kushoto. Abbas Salim amefanikiwa kubakisha mchezoni. Kazi nzuri kwenye miguu ya Mohamed Hussein, fanikiwa kuvuka na nahodha John Bocco yuko chini kwenda Abbas Salim Chidiebele Upitisha vizuri katikati ya miguu ya Mohamed Hussein, gonga gonga za hapa na pale, kajaribu kumzunguka nahodha John Bocco, naye akajikuta yuko chini. Salim Chidiebele, Abdul Suleiman, Salman Ibrahim zunguka vizuri sana, akiingia uvunguni. Mohamed Hussein Zimbwe ameanza haraka, Mwamba Chama ndukia ndani na pasi nzuri sana ya chini kati, Francis Kahata amechelewa. Miraji Athumani amenyosha mguu, Aaron Kalambo anakuwa shujaa kwa Mbeya City Chihaswa, shuti kali mtindo wa atufefegwe. Mlinda mlango naye akasema niko imara, ndaga fijo baba lete, kaucheza bila shida yoyote. Aaron, mchezaji wa kimataifa wa Kenya, amejaribu. Garcinho amepishana nao sentimita chache, offside. Kwamba namna gani anaukwamisha, angalia Clatous Chota Chama aliopiga moja kwa moja. Miraji Athumani alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea, hakuna shaka. George Chota ameulazimisha kwenda ndani, ameanguka kwenye miguu ya Peter Mapunda. Abbas Salim chini ya Bele, bado Chota amekwenda nje. Kwa Mbeya City kukosa utulivu wa kusimama katikati na namna ambavyo angeweza kubadilisha nafasi kuwa bao. Abdul Suleiman alikaza mguu, angalia kukuruka kara za hapa na pale za Abbas Salim Chidiebele zikaangusha dodo chini ya mbuyu mji wa Mbeya, na akashindwa kutumia nafasi. Na ni kukamilika kwa kipindi cha kwanza katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Shughuli ndivyo ambavyo imeanza hivyo dakika hizi za lala salama. Kuche kuchele. Hashim Ibwe safi, kazi nzuri ameifanya Miraji Athumani, offside. Simba angalia alikosimama Said Hamis Ndemla akachungulia sehemu ya kuweka ni wapi pazuri zaidi. Chama naingia kati, Fraha tafuta tena nahodha John Raphael Bocco, kati Francis Kahata pitisha Mwenge Kijiji, nahodha John Bocco. Johnny, Johnny, yes papa, beating Mbeya City again. Daga Fijo, yes papa, yule yule kwenye bao la kwanza anarejea tena kwenye bao la pili. JP super captain, bao lingine la Simba. Mashabiki wa Simba nje ya uwanja wanachachawa, tap in, na mwisho wa siku Simba wanajikuta kwenye faida nyingine. Aaron Kalambo anakuwa mkali na asijue ni wapi pa kwenda. Setup alianza mwenyewe John Raphael na akaangalia kati Francis Kahata, pasi nzuri ikavuka kijiji, Mwenge moja kwa moja kambani. Kwa mara ya pili tena John Raphael Bocco kwenye headlines za VPL, bao la pili katika mchezo kwa siku ya leo, akiendelea kuongoza idadi ya wachezaji wenye goli nyingi katika mchezo husika, pengine hata ligi kuu iliporejea ili namkosha pia Miraj Athuman Juma. John Raphael Bocco bao la saba la msimu, tayari alifunga la kwanza na hili la pili, jambo limekuwa hivyo. Shabiki Simba nje, taratibu ni imewachukua Simba dakika 11 tu kwenye kipindi cha pili kuandika bao, na sasa Kachi Francis Kahata anafungua njia kwa Luis Jose Miquissone Kiriku. Memba Emmanuel Abbas Salim Chidiebele amezidiwa maarifa na Aishi Salum Manula. Chota George, cross nzuri ndani, pishana nao sentimita chache. Ibrahim Suleiman, Said Hamis Ndemla, Kiriku Luis Jose Miquissone, Clatous Chama amenyosha mguu Said Hamis Ndemla, Aaron Kalambo anakwenda kwa kiki. Pigo zuri sana ambalo amelifanya Said Hamis baada ya kukwama kwa mpango wa awali wa Clatous Chota Chama. Shomari Salum Kapombe, Garcinho wa mwisho ndani, Shomari Salum Kapombe na Clatous Chota Chama offside, no doubt. Pesi mno kuliona safari alianzisha Clatous Chota Chama, akamwangalia Gerson Santos Fraha Vieira, pasi ikapigwa ya mwendo na Shomari Salum Kapombe ambaye alikuwa kwenye eneo ambalo ni sawa. Fanya mabadiliko Mbeya City, George Chota ambaye alikuwa akicheza upande wa ushambulizi Kushoto anampisha Kelvin John ambaye ni Luis Jose Miquissone. Kiriku pitisha pasi nzuri imefika kwa nahodha John Bocco, umemjaribu tena Aaron Kalambo on target bila bao kwa Mohamed Hussein akiunasa Kenny Kunambi, rusha mguu wa shingo Kenneth Wilson Juma, ni foul kabisa, haijampa shida kabisa Kenneth Wilson kuvusha daruga lile, wakijaribu kuutuliza mpira ukaruka juu. Chidiebele kwa Abdul Suleiman, mpira umeangukia kwenye miguu ya Gerson Santos. Gerson apewa kadi ya njano, ameshamuonya mara tatu akisisitiza Athumani Lazi. Peleka mpira mbele Luis Jose Miquissone kwa Mzamiru Yasin. Nafasi nyingine kwa Simba ndani aliko John Raphael Bocco anapishana nao sentimita chache. Clatous Chota Chama nyosha mguu Zimbwe Mohamed Hussein. Hakuna sehemu yote mpira ulingesogea karibu na lango licha ya setup nzuri ambayo imefanywa. Pisha kama hautaki, lakini dhamira ya John Bocco ilikuwa kucheza na Mohamed Hussein akajipinda kuona kama angeweza kufanikiwa, lakini haukwenda sehemu yoyote, na pale ambako amesimama Aaron Kalambo ambaye amekuwa mkali kwa walinzi wake. Kitu gani mnafanya? Amekuwa mkali kwa Ibra Ndungulu. Abdul Suleiman ametangulia, Peter Mapunda, Kelvin John nje kidogo aliko Abdul. Nafasi nyingine kwa Mbeya City, nyosha mguu Aishi Salum Manula. Hakuwa maeneo ambako mpira alikuwa ameulenga Ibrahim Suleiman. Setup ya Kelvin John kama alipoa kidogo kabla ya kuupiga mpira, kaunga kama ulivyokuja mpira ukaenda nje ya mchezo. Ajilaumu mwenyewe na nafsi. Ulizi ya Salim Chidiebele anafungua njia, ikiwa ni badiliko lingine kwa Mbeya City kwenye kikosi hiki cha Mbeya City. Shomari Salum Kapombe, cross nzuri sana ndani, ukitengeneza nafasi ya kuweka kambani bao la tatu. Mzamiru Yasin fanya muunganiko wa moja kwa moja kambani. Shomari Kapombe alichungulia mpira ukadunda mara ya kwanza, mara ya pili jambo likawa si jambo. Luis Jose Miquissone, pasi nzuri kwenye miguu ya Shomari Salum Kapombe na imevuka upande wa pili. Kenny Kunambi akiwa kwenye eneo ambalo anaweza kucheza kwa urahisi zaidi. Mbeya City, macho ya Luis Jose Miquissone amekuwa ni makali sana. Kiriku, Shomari Kapombe na John Bocco offside. Bendera tayari cha line 2 kilikuwa hewani. Kile alichokifanya John Bocco cha mpira Gerson Fraga tolewa kwenye reli tena. Clatous Chota Chama wanasogea Simba, inawezekana ikawa nafasi ya mwisho. Clatous kwa Miraj Athumani Shefa Coach Himarigea. Ni rahisi kusema mechi imemalizika, ni Miraj Athumani. Boom, boom, boom. Simba wananufaika na makosa mengine ambayo yanafanyika na safu ya ulinzi ya Mbeya City, wakati ambako yuko chini mchezaji wa Mbeya City wananufaika na hilo. Aaron Kalambo, Athumani Lazi na Kelvin John wote hawaonekani kukubaliana na hili ambalo limetokea. Clatous Chota Chama amelitupa kwa Miraj Athumani. Hiki ndicho ambacho anakifanya bora mara zote. Ni miongoni mwa vijana wachache wadogo wa kuangalia kwa jicho la pekee. Bao la saba la msimu, michezo michache sana amecheza mwanzoni mwa msimu, majeraha kwa muda mfupi akamweka nje, na sasa amerejea tena akitangaza ufalme wake uwanjani. Jioni kabisa, kuna namna Miraj
Hamna kosa kutoka na wenyewe.
amekataa Athumani Lazi.
Hamna bwana.
Athumani Lazi,
Kwa nini hajapiga free throw? Kwambia na mimi bwana.
Athumani Lazi amepangua, amepangua Athumani Lazi. Hakuna goli kwa Miraj tena, hakuna goli tena kwa Miraj Athumani, bila shaka ni kwa sababu ya kukuruka kara ambayo ilitokea ikamwacha Kenny Kunambi chini. Ilifanyika foul kwa mujibu wa mwamuzi wa mchezo.
Na mpira ukaelekea kwa Clatous Chota Chama. Kwa kwanza Chama kuvutwa chini, wakagongana wenyewe kwa wenyewe, kajikuta chini Chama. Clatous kaweka kwenye njia ya Miraj Athuman ambaye hakuwa na ajizi zaidi ya boom. Shughuli kamalizika kwa mtiririko wa namna hiyo, lakini mwamuzi amenyosha mikono miwili juu akipangua. Alianza Ndungulu na ndiye aliyerusha mguu kwa Kunambi Kenny, kanufaika na hasara hiyo Clatous Chota Chama. Hakuna shaka juu ya uwezo wa kumalizia kwa Miraj Athuman. Inabidi kutolewa nje kwa Machela Hussein Garrisons. Nam, dakika 90 katika uwanja wa Sokoine Mbeya zinatamatika hivyo, Simba na alama tatu za mchezo, Shujaa akiwa ni John Bocco na mabao yote mawili ya Simba. Full time katika uwanja wa Sokoine Mbeya, mini under 17 Hashim Ibwe, Mbeya bila, Mbeya City bila, Simba mbili. Kwa heri.